Karibu tena wapenzi watazamaji, asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Wananchi wa kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kiambaa, wamefanya kazi nzuri ili kupinga ongezeko la wahuni, ukipenda goonism, katika taifa letu la Kenya. Na cha kushangaza, wabunge walioko madarakani unapata kwamba ndio wanaongoza uhuni, goonism, katika taifa letu la Kenya. Sasa baada ya kituo cha NTV Kenya kuangazia machafuko ya goonism ambayo yaliweza kutokea katika uchaguzi mdogo wa Olkalou ambao ulikamilika wiki iliyopita siku ya Alhamisi, mbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku, ukipenda Kawanjiku, alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walionekana kwenye kanda mbalimbali wakiongoza goons, na hata gari lake lilikuwa mojawapo ya magari ambayo wahuni walikuwa wanatumia. Sasa baada ya NTV kufukua ama kufukunyua na kufanya uchunguzi na kumpata Bwana Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa, alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wana engage na kuongoza goonism kipindi cha uongozi ama kipindi cha uchaguzi mdogo upande wa Olkalou, mahala ambapo DCP iliweza kushinda. Wananchi na wapiga kura wa Kiambaa waliandaa maandamano hii leo wakitaka wananchi na wapiga kura wa Kiambaa kutomchagua tena John Njuguna Kawanjiku 2027, kwa kile ambacho wanasema kwamba Kawanjiku ni miongoni mwa wale ambao wanaendeleza tabia mbaya za goonism katika taifa letu la Kenya. Kindly ninakuomba uweze kusubscribe, sikiliza hii kanda ya wananchi ambao walikuwa wanaandamana, jinsi ambavyo wanazungumza wakisema kwamba watafuata kile ambacho Olkalou waliweza kukifuata, wafukuze Kawanjiku nyumbani 2027.
Kawanjiku must go! Kawanjiku must go! Kawanjiku must go!
Serikali wacha iwachane na goons, wacha wawache kututafutia goons, wacha wakuje na sera zao, watuuzie sera zao, ndio kama tutairudisha tuirudishe. Kama ni goons hatuwarudishi, na kama ni pesa hatutaki, tunataka maendeleo.
Tunawaambia sisi tuko na evidence yenyewe. Tungependa kuona yeye akiwa mwenyewe, akiwa summoned, aseme watu wenye walikuwa wamejificha, aache kuongea, waache kuongea huko kwa media akidanganya watu. Tujue watu wenye walikuwa wamemshika, wenye walikuwa na yeye, wenye walikuwa wamejifunga kitambaa, aende aambie Inspector General, hawa ndio watu nilikuwa na wao, hawa ni polisi, hawa ndio Murkomen amekuwa akinipatia juu ni serikali imekuwa ikisaidia Murkomen. Na tunasema hiyo maneno hapa Kiambaa, watu wa Olkalou wametuongoza kutuambia venye tulifanya huko, watu wa Kiambaa tushikilie, na ndio umeona watu wa leo wamefanya hivyo.
Kwa hivyo sisi tunasema, tunaambia CS Murkomen, Kawanjiku ni mmoja wa kwanza kushikwa na kufungwa. Na tuachie hapo. Siku ya Friday tunaenda Nairobi, tutaenda IEBC kupeleka barua, tumeandika petition. Kawanjiku hafai kupigania kiti yoyote Kiambaa, na hafai kuwa mbunge wa Kiambaa. Na pia tunaenda kwa mkubwa wa polisi kusema kwamba Kawanjiku anafaa kuwa ameshikwa saa hizi. Kawanjiku video zake zinasambaza kila mahali. Yeye ni mmoja wa wale alipeleka goons kule Olkalou. Wamama walirepiwa, watoto walirepiwa na watu waliuawa.
Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, iko wapi kanda ambayo inaonyesha Bwana Kawanjiku akiwa anaongoza kundi la wahuni. Ninataka nikuwekee kanda moja ambayo Mkenya mmoja jasiri kabisa kutoka upande wa Olkalou kipindi cha kupiga kura aliweza kuichukua. Hii kanda utamuona Kawanjiku ni mfupi kama nyundo, amevalia kofia na ako na wahuni. Yeye ndiye anawaambia cha kufanya, alafu baadaye wanaingia kwa gari wanatoroka.
Wewe nyamazeni. Ambia hao wanyamaze guys.
Lakini unajua huyu mbunge Kawanjiku ameweza kujitetea sana akisema, oh, aha, wananchi mliweza kumchukulia vibaya, yeye hakukuwa anaongoza kikundi cha wahuni. Eti hawa ambao umeona kwenye hiyo kanda ambao nimekuonyesha eti kwamba walikuwa kwenye kikundi cha wahuni, anasema kwamba hao ambao alikuwa nao ni walinzi wake, wapiga picha na agents ambao walikuwa wanachunga kura za UDA. Kwa hivyo Wakenya ni wajinga.
Sikuhusika kwa wale watu ambao walikuwa wanaelekeza ama wanafanya mambo ya goonism in Olkalou. Ni ile unaambiangwa being in the right place at the wrong time, because mimi nilikuwa nimeenda kushughulikia, nimekuwa Karau a month plus, na nikichukuliwa na video ni kijana, ni mimi, my personal assistant, my PA and my bodyguard. Tuko watu wanne, na kama nilikuwa naenda kuhakikisha kwamba nimeenda kuleta vurugu, nataka kufikiria kwamba niko na hekima kidogo, ningejua kwamba in such a scenario you even don't go with your phone. In such a scenario you don't even go with your own personal car. In such a scenario unaweza hata toa number plate za gari kama hao ambao NTV imesema ya kwamba mpaka gari zao hazijulikani ni gani. Ukifanya unapata hii ni Probox, ukifanya search unapata hii ni ya kampuni fulani. Ningeweza kufanya hilo kama nilikuwa najua naenda kuleta vurugu, lakini kwa sababu nilikuwa genuine kwa lile jambo ambalo nilikuwa naenda kufanya, ndio nilienda kama mimi kama Kawanjiku na gari yangu kama ya Kawanjiku, kuwa part ya wale watu walikuwa wameenda kuleta vurugu mahali panaitwa Olkalou. We must increase the confidence with our security sector, especially now when we are going to the election, nearing the electioneering period. So I talked to him and he said they're doing investigations and maybe probably they'll come out and say who was commanding these kind of characters, especially in that area. And it's not the first time that it is happening. So last time si mimi nilikuwa na wao, the other time sijawahi kuwa na wao. So hata hii time si kusema ni mimi nilikuwa na wao. So it is known, even the opposition themselves, they know who was commandeering this team.
Mtu mwenye anafunika uso huyo ni jambazi, huyo ni goon, hataki kujulikana kile kibaya ambacho anataka kukifanya. Yaani mbunge mzima anatetea na kusponsor goonism katika taifa letu la Kenya. Wananchi wa Kiambaa, kama mnapenda wananchi wa Kenya, kama mnapenda taifa letu la Kenya liwe na amani, mbunge kama huyu ambaye anatumika na Rais William Ruto na utawala wa Kenya Kwanza kuendeleza goonism, mnapaswa kujua kitu cha kufanya ni kile ambacho Olkalou waliweza kufanya. Uchaguzi wa 2027 mumeona wengine wameandika ama wako na masheti ambayo yameandika fagia wote. Tunaomba muweze kufanya hilo. Lakini kuna kitu ambacho hamjui. Nyinyi mnafikiri kwamba goonism ni jambo kidogo. Mnafikiri uhuni wa goonism ni jambo kidogo katika taifa letu la Kenya. Wacha nikuchanganulie hivi. Kuongezeka kwa goonism Uhuni katika taifa letu la Kenya kuko na madhara. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, Goonism ni nini? Goonism ni matumizi ya vijana waliolipwa kufanya vurugu, kutisha wananchi, kuharibu mali na kukandamiza wapinzani wa kisiasa. Sasa kuna hadhari ambazo zitajitokeza endapo taifa letu la Kenya litaendelea na huu ujinga wa Goonism. Na cha kushangaza ni serikali ambayo iko madarakani ndio inatumia Goonism against the opposition leaders. Mfano, unapata kwamba kipindi cha Goonism demokrasia inakufa polepole. Demokrasia inakufa kivipi? Unapata kwamba wananchi wanaogopa kuongea. Mwananchi unapata kwamba anaogopa kuongea, mwanasiasa fulani amekosea. Kwa nini mwananchi anaogopa kuongea? Atakuwa victimized, atafutwe, anyongwe, auawe. Mnakumbuka Albert Ojwang aliongea, wakamtafuta mpaka Migori, sijui ni Migori ama Homa Bay. Sasa kipindi ambapo Goonism inaongezeka katika taifa letu la Kenya, unapata kwamba wananchi wanaogopa kuongea, wanaogopa kuandamana au hata kupiga kura kwa sababu wanatishwa. Mfano, nilimsikia His Excellency Rigathi Gachagua akisema kwamba isingalikuwa serikali ilitumia Goonism upande wa Olkalou, mahala ambapo wananchi 73,000 wamejiandikisha kama wapiga kura. Gachagua alisema kwamba DCP ingeshinda kura kwa zaidi ya kura 50,000 na au 60,000. Kwa hivyo Gachagua anasema kwamba the Goonism, it had impact in Olkalou. It reduced the rate at which wapiga kura upande wa Olkalou walijitokeza kwenda kupiga kura, kwa sababu wengine walihofia kwamba huenda wakienda kupiga kura wanaweza wakamwagiwa vitoza machozi, wengine wakapigwa risasi, wengine wakaumizwa. Kwa hivyo unapata kwamba kipindi ambapo uhuni unaongezeka katika taifa letu la Kenya, demokrasia inakufa. Wananchi wanaanza kuogopa kuongea, wananchi wanaweza kuogopa hata kwenda kushiriki kwenye uchaguzi kwa kile ambacho wanasema kwamba wataumizwa. Namba 2, kipindi ambapo uhuni huu wa Goonism ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya na watu wa Kiambaa mnapaswa kufukuza mbunge kama huyu Kawanjiku, unapata kwamba uchumi wa taifa letu la Kenya unadorora. Uchumi unapata kipigo. Kivipi? Unapata kwamba kipindi ambapo wahuni hawa wanakimbiza wananchi, wanafyatua risasi, wanafyatua tear gas, duka zinafungwa, biashara zinafungwa. Wakati wa vurugu, hasara ya mabilioni kwa siku zinapatikana. Sasa sijui huu ndio mkondo ambao serikali imechukua, kwamba wanatisha wananchi kutumia goons, lakini uchumi unapata hasara. Vile vile kwa uchumi unapata kwamba wawekezaji wanaogopa kuja kuwekeza katika taifa letu la Kenya. Unapata kwamba kipindi ambapo wahuni hao wanaonekana wakirusha vitoza machozi, risasi hapa na pale, hata unapata kwamba kuna wale investors ambao walikuwa wanataka kuinvest Kenya wanaogopa kuja kufungua biashara hapa nchini Kenya, ku create job opportunities, kwa sababu wanaona kwamba Kenya inaelekea upande wa Haiti, mahala ambapo mapigano yapo kila wakati, na hakuna investor mwenye anataka kufungua ama atataka kufungua biashara penye hakuna usalama wa kutosha, penye kila saa maybe kama ni duka ambalo aliweza kufungua, maybe kama ni supermarket aliweza kufungua, kila saa unapata kwamba anafunga ile duka, anafunga ile supermarket. No investor can invest in such situation. Hasara nyingine ambayo wananchi wanapata kipindi ambapo napata kwamba uhuni unaongezeka katika taifa letu la Kenya, watalii wanaogopa kukuja Kenya kwa sababu wanaogopa kwamba wanaweza wakashambuliwa na wahuni. Kipindi ambapo unapata kwamba serikali ina invest kwa Goonism, kuna magenge ambayo yataanza kuchipuka. Magenge yataanza kusema kama serikali inatumia wahuni na sisi basi wacha tununue bunduki We time the tourist, tuwasimamishe, tuwanyang'anye kamera, tuwanyang'anye simu, tuwanyang'anye pesa. Na hivyo ndivyo utapata kwamba taifa letu la Kenya jina limeharibika. We must condemn goonism. Mwanasiasa yeyote mwenye anaonekana kwamba ana sponsor goonism anapaswa kuenda nyumbani. The likes of Kawanjiku anapaswa kufanyiwa kitu ambacho Olkalou waliweza kukifanya. Sijui kama mnanielewa. Ni nani ambaye ameweza kunielewa mpaka hapo? Huu ndio utamu wa kusubscribe hapa kwenye hichi kituo cha Kenyan Media, mahala ambapo unapata taarifa za Kiswahili, uchambuzi wa kina wa Kiswahili, mahala ambapo unapata kwamba unaelewa. Na mwisho, kipindi ambapo unapata kwamba goonism inaongezeka katika taifa letu la Kenya, polisi wanapoteza heshima. Unapata kwamba wahuni wanasindikizana na polisi na polisi hawafanyi kitu chochote. Wananchi wamejaribu kuripoti matukio kwenye polisi, kwenye kituo cha polisi, ila polisi hawachukui hatua yoyote. Mfano, kwa wale ambao mmeweza kuwatch documentary ambayo iliweza kuandaliwa na NTV, kituo kizuri, kuhusu yale machafuko ya goonism ambayo yaliweza kutendeka upande wa Olkalou, mwanahabari wa NTV baada ya Kanini Kega kushambuliwa, risasi ilipatikana kutoka kwa gari la Kanini Kega, risasi ambayo ilikuwa imefyatuliwa kwa gari ya Kanini Kega. Sasa yule mwanahabari alipobeba lile risasi kupeleka kwa polisi ili aweze kuandikisha taarifa, polisi walikataa kuchukua lile risasi au ukipenda maganda ya risasi. Sasa kipindi ambapo polisi unapata kwamba wanakataa kuchukua ushahidi kama ule, ni ishara kwamba polisi na wahuni wanashirikiana. Unapata kwamba polisi wanapoteza heshima ambayo wananchi wamekuwa wakiwapenda. Mwisho, vijana wanatumika vibaya. Wahuni wakiongezeka, unapata kwamba vijana wanatumika vibaya, vijana wanapoteza maisha. Kijana anapewa 500 aende kuharibu mali ya mtu, akienda kuharibu mali ya mtu, ukipata yule mwenye mali yake alikuwa anaharibiwa, yuko na bunduki, anampiga risasi, anakufa because of goonism. Ladies and gentlemen, mambo ni mengi ambayo tunaweza tukazungumza mpaka kesho. Mambo ni mengi, sitaki niweze kuzidisha mengi. Mfano, kipindi ambapo goonism inaongezeka Kenya, jina la Kenya linaharibika kimataifa. NGOs, watalii hawawezi wakakuja kwenye nchi ambayo unapata kwamba wahuni wapo. Hata mikopo hatuwezi tukapewa, misaada hatuwezi tukapewa. Kwa nini? Biashara zinafungwa kila wakati katika taifa letu la Kenya kwa sababu hakuna usalama wa kutosha. Wazo lako ni lipi, mtazamaji wangu, kuhusiana na haya maswala ya uhuni ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya? May God bless you. Asanteni sana, endelea kusubscribe na ninakuomba tafadhali share hii kanda.